Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Yalikuwa ni maandamano ya amani yaliyoandaliwa na kongamano la wanafunzi, muungano wa Green Movement na Communist Kenya, huku juhudi zao za kuwasilisha malalamishi yao katika bunge zikikatizwa.
Down. Corruption down. Down.
Makundi hayo yalinuia kuwasilisha malalamishi kwa bunge, miongoni ikiwa ni kutaka bunge kuangazia nafasi ya vijana hasa wasio na ajira humu nchini.
We will be petitioning Parliament to pay a monthly cash stipend to unemployed graduates across the country and also set aside money for unskilled unemployed youth.
Hata hivyo, viongozi wa makundi hayo walizungumza na baadhi ya wabunge walioahidi kuwasilisha malalamishi yao bungeni.
I hope that if Parliament in its wisdom also pushes this forward and captures it as part of the policy which government will take, it's going to go a long way in helping the youth of this country. It's not just UGM youth, it's the youth of this.
Yakijiri hayo, kundi la wanaharakati wa Kongwe pia liliandaa kikao na wanahabari katika kumbukumbu ya Sabasaba iliyopelekea harakati za kupata katiba mpya hapa Kenya na kuondoa vipengee katika katiba ya zamani, wakisimulia yaliyotokea mwaka 1990 tarehe 7 almaarufu Sabasaba.
Who would have ever imagined that KANU and its prodigals would in fact work hard to actualize Daniel Toroitich arap Moi's promise or prophecy of having KANU to rule this country for the next 100 years? I mean, we are currently under Moi's rule, KANU rules mercy. We can see ladies and gentlemen in this country, leaders quarreling about space, leadership space. But when you look at all of them, they are actually children of the same basin. Ruto comes from Moi. Musalia Mudavadi comes from Moi. Kalonzo Musyoka comes from Moi. Uhuru comes from Moi. Raila is the latest adopted child of Moi. And you see what they are telling us? They are telling us that they are the answer for this nation. Was Moi ever an answer to this nation?
We must say that when we were arrested, there is the Nyayo House, the infamous Nyayo House, torture chambers, which has been there, been struggling to make it a museum. We haven't succeeded. But people were taken there, underground, tortured. And when we say torture, I mean you are put there naked, in cold water or in hot water. Then you are taken to the top floor, you are beaten.
Wanaharakati hao wameyataka mambo walioyapigania kutekelezwa ipasavyo, wakisuta mpango wa Kenya kutaka kubadili katiba ya sasa. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.
Ni yale, ni yale yale, mambo ni yale.